So Zuchu ameamua kuweka wazi kwamba yeye na Diamond Platnumz penzi limevunjika. Imekuwa ni ghafla, ingawa sio jambo la kusurprise wengi kwa sababu hii sio mara ya kwanza Zuchu na Diamond Platnumz kuachana. Sasa alichokifanya, ameandika kwenye peji yake ya Instagram, na ili kuonyesha yuko serious na huu ujumbe, amefunga kabisa comments. Hajataka kusikia pengine watu watasema nini kwenye sehemu ya comments baada ya yeye kushare huu ujumbe ambao sasa hivi unasambaa mtandaoni. So nitausoma kama ulivyo. Ameandika tu, "Hello my good people. After 3 years of dating me and Nasib, we have positively decided to call it quits. This was a mutual decision from both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it is released. Wishing Simba the absolute best. Asking my good people for your endless positive support, as my main focus now is healing and my career. Yours sincerely, sincerely, Zuchu." Ameweka hapa emoji ya kopa, alafu kwenye caption ameandika #single pamoja na ile broken heart. So no, nafikiri habari ya kuachana sio habari mpya kwa sababu sio mara ya kwanza kwa wao kuachana, lakini habari ambayo naipigia mstari hapa ni kwamba anasema kwa sasa ana focus na kupona, to heal, anapona kwanza, ana kidonda ambacho inabidi kipone na kufocus na career yake kwa maana ya masuala ya muziki.
Ndiyo, ni mwendelezo kwamba kashaumia sana. Okay.
Kwa Kiswahili anachokimaanisha ni kwamba baada ya miaka 2 ya kudate na Diamond Platnumz, wamekubaliana pande zote mbili kuachana. Ni uamuzi ambao kila mmoja ameukubali, na anasema msishangae kuwaona tena pamoja kwa sababu wana project ama kazi ambayo inakuja wameifanya pamoja. So anamtakia Diamond, amemuita Simba kila la kheri, na anaomba watu wake pia waendelee kumsupport kama ilivyo kawaida, lakini focus yake kubwa kwa sasa ni katika kupona yeye mwenyewe pamoja na career yake.
Okay.
Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob.
Yeah.
Mmeshtuka na huu ujumbe? Umewashtua?
Mimi sijashtuka kwa sababu ni mwendelezo wa kile ambacho mara nyingi tunakiona kwa Zuchu akikifanya.
Kwa nini? Yeah.
Amekuwa akiandika mara nyingi sana kwamba wameachana na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku tunaona wako pamoja. Sasa hapo uliposema kwamba sasa hivi ni muda ambapo yeye ana heal, umeona, muda wa kupona, kwamba ana kidonda ambacho pengine muda mrefu kilikuwepo, kapitia labda mambo mengi kwenye mapenzi yao, lakini muda huu ni muda wa kupona, na amesema kwamba wote wawili wamekubaliana, kila mmoja, kila mmoja kwamba mambo yaishe, tufanye kazi tu.
Na wamekaa kwa miaka 3.
Kiukweli bado kuna tatizo. Yaani sio rahisi kama anavyosema kwamba kama kweli wakaamua kuachana wafanye tu kazi. Tayari kuna namna ambavyo shida itakuwepo. Lakini mimi ninachokiona kwa mtazamo wangu, yawezekana kweli Zuchu na Diamond hawako sawa kwa muda mrefu. Yaani labda kuna migogoro kwenye penzi lao. Yawezekana kabisa kwa kile ambacho amekiandika. Lakini why sijashtuka na nasema inaweza kawa ni yale yale ambayo pengine yamekuwa kila siku akiyasema. Mara nyingi wanawake inapotokea kama kuna shida kwenye mahusiano au kwenye penzi, waga ni watu wa kuchukua reaction mapema sana, yani ya haraka, tuachane, wataposti.
Tuachane bwana.
Sio watu wa kuvumilia, tofauti na wanaume. Mpaka ukiona mwanaume ameandika tumeachana au kasema kweli tuachane, jua ameshakaamua kweli kweli. Sisi wanaume ni ngumu sana kuweka wazi kwamba tufanyeje, tuachane. So wanawake inapotokea labda kuna shida kidogo, wamevutana hapa na pale, ni wagumu kuvumilia. Inaweza kata wiki mbili, wiki tatu na maumivu. So ili apone au moyo wake upate afadhali, basi ataamua kuposti labda kama hivi Instagram, kwa mfano kwa wasanii. Mwingine anakwenda status WhatsApp, ataandika watu waone kama anapitia kitu gani. So ninachokiona, yawezekana kweli kuna shida ipo kati ya Zuchu na Simba, kuna ugomvi kwenye penzi lao, lakini bibi ameshindwa kuvumilia, akaamua kuandika kwamba wameachana. Sio mara ya kwanza kuandika hivyo. So mimi naona ameandika tu, siamini kama penzi lao kweli kabisa inawezekana ikavunjika na ikawa kama zamani kipindi kile.
Okay.
Siamini katika hilo.
Kwa upande wangu mimi nitaipa 50-50.
Kwa sababu hii si mara kwanza. Kuna mtu niona mpaka anauliza, mbona kila wiki kama wanaachana? Yaani haipiti muda mrefu sana.
Wameachana tena.
Wameachana tena. Yaani ni kama yani kwamba ichukue muda mrefu sana wanaachana nini.
Kila wiki wanaachana. Yeah.
Hapo mwanzo tulikuwa tunaona wanafanya hivi katika engo mbili. Ya kwanza maybe unakuta kuna mitafaruku ya hapa na pale kama watu kwenye mahusiano ambao waga inakuwa inatokea kukwaruzana na nini, na kuna sometimes walikuwa wanafanya kama sehemu ya stand, maybe kuna project ama kuna kitu wanakuja kukifanya kwa pamoja, so kutengeneza tension kwa mashabiki ilikuwa ni lazima ufanye hivi. Mimi niwe mkweli, couple ya Zuchu na Diamond naweza nikasema licha kwamba ukubwa wa majina yao, lakini sijawahi kuona kama ina nguvu kubwa sana ukiangalia kama na ilivyo couple maybe ya Navy Kenzo, ilivyokuwa zamani labda couple ya Jux na Vanessa Mdee. Kuna kitu fulani sijajua ni kwa nini au nyie mnaonaje kwenye hilo, lakini licha ya ukubwa wa usanii wao kufanya kazi kama kwenye lebo moja, huyo akiwa ni boss, huyo akiwa ni mmoja mfanyakazi wake ama msanii wake, lakini kusema kwamba ni ile couple yenye nguvu kubwa sana, tangu mwanzo mimi sijawahi kuliona hilo. So sijawahi kuona kama kumekuwepo pia na
Labda kwa sababu kidogo, labda kwa sababu mahusiano yao walivyoanza ni kama vile walikuwa wanajifanya, yani hawakuweka wazi. Bosi wangu si nini, yani hawakuyabariki kama wengine ambavyo walianzaga hivyo.
Yeah, okay. And so kwa mwendelezo naweza nikasema sijawahi kuona yani impact ya penzi lao na umaarufu wao kama kuna kitu chochote ambacho kimeweza kuongeza. Kwenye haya maandishi ambayo ameandika, kuna sehemu amesema baada ya kuwa naye kwenye mahusiano kwa miaka 3, si ndio? Haya ni maamuzi baina ya pande mbili. Haya ni kwa hiki ambacho amekiandika ni kwamba wameafikiana wao wawili, si ndio? Diamond pamoja na Zuchu kwamba kwa sasa hivi tunaachana. Ndicho ambacho kakiandika hapa. Licho kwamba mimi sijui kwa baadaye hapo itakuwaje, kwa sababu you never know, kwa sababu tunaweza sasa hivi tukazungumzia ili afu baadaye ukashangaa kwa pamoja labda wamereconcile na nini, si ndio? Kwa sababu mwanamke anaendeshwa na hasira pamoja na miemko.
Ndio.
Yupo yani ni mwepesi kureact kwa namna yote kwenye jamii ama kivyovyote vile, na hiki ndicho maybe kwa sasa hivi ameweza kukifanya, you never know. Lakini kama iko hivyo, kama ni kweli ni maamuzi ya baina ya pande mbili, basi kwa sasa hivi maybe it's over for real, kwa sababu siku zote mimi nilikuwa naona Zuchu kwenye mahusiano amefungwa, na mtu pekee ambaye alikuwa na maamuzi ya kwamba ili iweze kuachana ni Diamond Platnumz. Kwa sababu kama Diamond Platnumz alikuwa bado, tuseme bado anampenda Zuchu, and Zuchu haoneshi kuwa na utayari huo wa kuendelea kuwa pamoja, kama Diamond bado ana msimamo kwake, bado hiki kitu tungeendelea hizi drama tungeendelea kuziona. Lakini kama ni kweli amesema kwamba ni maamuzi ya baina ya pande mbili kwamba kwa sasa hivi ameweza kuachana, ni sawa. Na msisitizo mwingine ambao kautilia hapa, amesema kwamba tayari tuna kazi zingine ambazo tumekwisha kuzifanya, ikitokea zimetoka msio surprise, yani kwamba hiki ambacho amekifanya kwa sasa hivi hawajakifanya kama sehemu ya kiki, yani kwamba kutengeneza tension kwa mashabiki, kuwazingatia na nini, afu kuna project moja inakuja hapo baadaye kuhusisha wawili hao. Yani kwamba hapa amesema zikitoka ni sehemu ya kazi kutokana na kwamba yupo chini ya management ya nani, ya Diamond Platnumz.
The Diamond.
So naweza nikaliheshimu hilo, lakini sijatoa max zote, yani kwamba 100% sina asilimia zote 100 kwamba wawili hao wameachana. Maybe kuna kitu tu kimetokea kwa sasa hivi, au kuna dramas ambazo zimeweza kuchukua nafasi hivi karibuni na nini, and Zuchu ameona kwa sasa hivi ni ngumu kuweza kuendelea.
Yeah.
Yeah.
Nakumbuka Zari alishawahi kuongea hii kitu, kwa wale ambao wanafuatilia wanakumbuka. Alisema kwamba kuna muda hamuelewi Zuchu kwa sababu anagombana na Diamond kila wiki, anaweza akachukua mabegi akaondoka kabisa, anarudi tena.
You see?
Sisi ambao tunaona yanayotokea baina yao tumekuwa tunaona pia hiyo kitu, ushaelewa kwamba wataachana wamerudiana, wataachana wamerudiana.
Yeah.
Alafu kinachonishangaza ni kwamba kwa nini wanaweka wazi, kwa sababu jambo la Diamond na Zuchu kuingia kwenye mahusiano halijawahi kuwekwa official, yani kwa maana kwamba okay guys now we are dating la la la, ila zilikuwa tu zinaonekana hizo moments na sisi tukawa tunaongea kwamba ni wapenzi kwa kuconnect dots.
Hajawahi. Zile
Ingawa sasa Diamond kwenye interview nyingi, sidhani kama kuna interview alishawahi kuadmit kuwa anamdate Zuchu.
hajawahi.
Interview zote amekuwa na
Labda jukwani tu vile nini, yani kwenye burudani
tu kuonesha yale mahaba jukwani, lakini sikumbuki kama kuna interview ambayo Diamond alishawahi kukiri kwamba mimi na Zuchu ni wapenzi, yani kumpa ile treatment ya yes, kumpa ile treatment ya mwanamke wake.
kama ilivyokuwa kwa Zari.
Nafikiri it's just weird kwa sababu ya huyu ni mtu na bosi wake. Diamond labda kuna ile jamii itanionaje?
Yeah, of course.
Yaani leo niko na mfanyakazi wangu tena ni mwanamke wangu na show hivi na nini, itakuwaje?
Yeah, man.
Nafikiri ndio hicho ambacho kilimpush kidogo kufanya mambo haya private zaidi, labda akija kuonyesha huku ni ile changamsha genge, rasha rasha tu, lakini vitu vingine vingi labda vilikuwa vinaendelea behind.
So sikuona pengine sababu ya Zuchu kuja kuandika alichokiandika. Kwa maana kuja kuweka wazi kwamba oh, we are done sijui na nini baada ya miaka mitatu.
Sasa yule mwanamke.
Ni sawa. Diamond pia alishawahi kufanya hivyo kama unakumbuka.
Ile ilikuwa sema naona.
Alishawahi kuandika pia akasema kwamba mimi na Zuchu sasa hivi tumebaki kama ni sijui nini, kaka na dada sijui something like that.
Sema naona amezidiwa.
Yeah.
Lakini baadaye wakati wa kurudiana kwa hakuwa na taarifa.
On stage nafikiri, eh? Kuna kitu akifanyaga on stage kwenye moja ya tamasha.
Yes, baadaye wakarudiana kimya kimya, tukashangaa penzi limerudi. So alifanya Diamond kwa maana ya kuambia watu tumeachana. Leo amekuja kufanya Zuchu kwamba tumeachana. Mimi binafsi nasema ni watu wape muda. Mimi binafsi nataka niwape muda kwa sababu tayari wamesha prove hilo kwamba ile kuonana kila siku, ingekuwa ni Zuchu kwamba hayuko WCB labda ingekuwa inawezekana, labda yuko mbali, hawakutani na Diamond kila siku, labda hakuna sababu ya kuwakutanisha. Lakini huyu ni mtu ambaye utakutana naye ofisini. So unajaribu kuangalia mazingira ya kazi yatakuwaje, utafanyaje kazi na ex kama hivyo unasema kwamba unataka kuheal, kupona. Ex ambaye amekuumiza sasa. Maana kama unataka kupona it means una maumivu.
Yeah.
It's either hukujiandaa kwa ajili ya hii breakup au kuna vitu ambavyo umepitia humo ndani vimekuumiza mpaka vimekufanya uamue kukaa pembeni. Sasa je, unafanyaje kazi kwa kibinadamu tu na mtu ambaye tayari unajua kabisa amekuumiza vya kutosha, huna amani naye? Wote tunajua masuala ya mahusiano, watu kitika wameachana, kuna uadui fulani waga unatengenezeka hapo. Ingawa mnaweza mkasema no, hawezi kuwa adui yangu, lakini deep down kwenye nafsi yako kuna vile ambavyo unajisikia. Tukubali kwamba Zuchu atakuwa tayari kumuona Diamond akiwa na mwanamke mwingine. It's either wamekwenda labda location kushoot, mwanamke wa Diamond kamsindikiza Diamond, anamsubiri kwenye gari, na Zuchu labda ana shoot project moja na Diamond. Zuchu atakuwa comfortable kufanya kazi akijua Diamond yuko na mwanamke kwenye gari?
Au mfano pia kwa Zuchu awe naye na mshikaji wake.
Natolea tu mfano. Yeah. Zuchu najua hawezi kufanya hicho kitu.
Asema mfano sasa awe na mshikaji wake alafu Simba pia anaona atawezekana.
Yes. Itawezekana. Itawezekana. Kwa hiyo unaona kabisa hawa wawili kwa namna yoyote ile mazingira ya wao kuwa na mtu na bosi wake yanawafunga kwenye kitu cha kuachana. Kwa hiyo you never know, inaweza
Na inamwelemea Zuchu zaidi kuliko Diamond, yeah.
Zuchu zaidi. Yeah, kwa sababu Zuchu ni kama anakosa option. Kwa sababu I believe Diamond ni binadamu pia, mbali na kwamba ni bosi wake ni binadamu. Umetolea mfano kwamba ikitokea Zuchu ameleta mwanaume na Diamond akajua, do you think Diamond atampatia treatment Zuchu kama msanii ambaye anastahili?
We kwanza jamaa itamkata sana.
Hawezi. Umeona eh? Kwa hiyo unaona kabisa tulisema hii toka mwanzo. Nafikiri walikuwa wanapika bomu ambalo hawajui mwisho wake na madhara yake itakuwa ni nini.
Kwa jui madhara yake.
And nilikuwa nasema siku zote I feel bad for Zuchu kwa sababu yeye ndo mwathirika mkubwa kwenye hili. Diamond hana shida yeye. Leo anaweza kuwa na mwanamke huko, Zuchu hawezi kusema chochote. Lakini Zuchu akileta mwanaume, Diamond atakuwa yuko willing kweli kukubali hicho kitu.
Hata Zuchu, unajua hata Zuchu anaweza kuwa anaumia sana. Yaani kumuona tu
Anaumia, lakini sasa hana power ya kumcontrol Diamond. Ila Diamond ndo ameshika mpini.
mpini
Kwamba anaweza akamcontrol Diamond. Na ndio maana unakuta wanakatazaga sana masuala ya mahusiano mtu na bosi wake kwa sababu ya vitu kama hiyo. Bosi ndo kama kashika rungu. Mfanyakazi ukimwacha anaweza kukupiga chini. Haya, anaweza simuondoe WCB labda. Akaanza tu kumletea tu some delays na vitu kama hivyo, unajua?
Yeah.
katika kosa ambalo Zuchu amewahi kulifanya kwenye career yake ya kimuziki ni kuingia kwenye mahusiano na Diamond.
Ni kuingia kwenye mahusiano na Diamond. Yes, that was a big mistake.
Lakini sasa unajua mapenzi ndugu zanguni.
I'm telling you.
Ndio hivyo, ni kweli mapenzi, anasema kipenda roho, mapenzi
Yeah.
Au ndio mambo yale ya Ngoswe.
kama majani yanaota popote. Lakini unajua alikubali kusacrifice career yake. Hicho ndio kitu ambacho anasema kwamba kitendo cha kuingia kwenye mahusiano na Diamond tayari alikubali kuiweka rehani career yake. Kwa sababu ya kwanza alikuwa na option ya kuchagua career na mapenzi. Unavyodate na bosi wako ambaye anakusimamia wewe, ni bosi wa lebo. Yeye ndo msimamizi wa career yako. Yeye ndo anayeamua ngoma zipi zitoke mwaka huu, ngoma ipi ifanywe video, yeye ndo anayetoa budget ya video, yeye ndo anayekubali hii show kafanye, hii usifanye. Huyo ni mwanaume wako. Maana yake siku kimuudhi kama binadamu, hapa tunaongelea tu kama binadamu mwingine yoyote yule, ana hisia na yeye anakunja.
Anakunja. Anakunja.
Umeelewa?
Rick Ross aliwahi kusema kwamba aliwahi kuulizwa kwa nini Maybach Music haina msanii wa kike, wasanii wengi walikuwa ni wa kiume. Akasema kwamba siwezi nikamsaini msanii wa kike kwa sababu mwisho wa siku huenda nikatembea nao. So alitumia neno baya kabisa kwamba nitapita nao. Ni kitendo ambacho uongozi na masuala ya utetezi wa haki za wanawake nini waliingilia kati mpaka akaomba radhi.
Yeah.
And unapaswa kufahamu, unajua unapokuwa unamiliki lebo, inabidi uwe tu professional sana, hasa unapokuwa na jinsia kike kwenye lebo, kutokujihusisha na masuala ya mahusiano ya kimapenzi. Mimi sitomtazamia sana Diamond kama inaweza ikamwathiri kwa vyovyote, Lakini nauangalia uhuru wa Zuchu kwenye career yake ya kimuziki na mahusiano na watu wengine. Mimi nilikuwa natamani sana Zuchu ambaye ningemfahamu jinsi ambavyo angekuwa huru, namna ambavyo yupo kwenye mahusiano na mtu fulani, anaweza kuconnect na yani nahisi kuna ukurasa fulani hivi tumeshindwa kuona, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo ameweza kujifunga.
Yaani unachokisema ni kwamba ingekuwa tu ni ile professional way kwamba Zuchu watakutana na Diamond kwenye mambo ya kikazi, lakini ana maisha yake binafsi
Yeah. Kabisa.
Si ilianza hivyo before?
anajitegemea. Ndio sasa ndo baadaye kaja kuharibika.
Ilianza hivyo kwamba ni mtu na bosi wake. Ilikuwa kuna mapenzi.
Sasa ndo baadaye sababu ndo tunachokisema ni kwamba anachokisema ingekuwa ina make sense zaidi
Yeah.
Kama ingekuwa vile vile
awe ana uhuru wa maisha yake mengine, wakikutana na Diamond ni masuala ya kazi.
Kabisa. Yaani kama wasanii wake wa kiume ambao wana uhuru kwenye masuala ya
mtu na bosi wake basi.
Yes.
kimahusiano na nini, hata pia upande wa Zuchu alipaswa kuwa hivyo.
Yaani wewe unavyoonekana wale walivyoanzaga wale, ilikuwa tu kwamba tuna yani ile bahati mbaya tu.
Tunagusagusa, shetani kapita.
Yaani ile cha bahati mbaya tu.
Anyway, tuseme tu tuone mambo yatakavyokuwa, lakini kiukweli mimi binafsi namuonea huruma sana Zuchu kwa sababu ameshaingia kwenye gereza ambalo ni kama Guantanamo, eh.
Na wale kuachana hawawezi.
So unaamini hii ni drama ama ni
Yaani hii sio mimi ninachoamini, hii sio drama. Ni kweli kuna shida, lakini hawa kuachana hawawezi.
lakini lina muda tu. Hii ni swala la muda tu.
Mjomba, hawa kuachana hawawezi.
Na sio tu kuachana hawawezi, ni kwamba hakuna hiyo option ya kuachana.
Ya kuachana.
Yaani kuachana inawezekana, ila shida hiyo room ya kuachana ipo, haipo.
Ni ngumu sana.
Na haipo kwa sababu gani? Tayari Zuchu akisema anaachana na Diamond amehatarisha career yake.
Of course, yani atafura
Obviously.
Yeah, ni hatari.
tu hizi wiki mbili tatu, atanuna, atafanya nini, lakini
Hiyo ni hatari.
Umeelewa?
baada hapo tena itakuwa tena ozo mimi mwenzako sifa wako. Baada ya wiki mbili tu.
Anyway, tuambie kwenye sehemu ya comments mtazamo gani hapo. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa sio recap, ilikuwa tu ni story. Story gani ya chapchapo?
Hii ni Chap Chap story, lakini pia no, hii ni recap ya Chap Chap.
Story imejichanganya.
Story iliyojichanganya.
Story imejichanganya hii.
Ni recap ya Chap Chap.
Au sio?
Yeah, recap Chap Chap.
Unaweza ukatuita Corinto Boys, nayo ni fresh tu. Au vipi bana?
Yeah.
Thank you for watching.